Katika kidimbwi cha kuogelea katika hoteli moja kaunti ya Kirinyaga. Kisa hicho kilitokea usiku wa kuamkia leo wakati ambapo mwenda zake na familia yake walikuwa wakisherehekea na kukaribisha mwaka mpya.
Huzuni imetanda katika eneo la Kagio, kaunti ya Kirinyaga, baada ya familia moja kumpoteza mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 13 aliyezama kwenye kidimbwi cha kuogelea walipokuwa wakisherehekea na kukaribisha mwaka mpya katika hoteli moja kaunti hiyo. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, Mbatian Kantai, mwili wa mvulana huo ulipatikana usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 5 baada ya kutafuta mwili huo kwa muda wa takriban masaa 2.
Naitwa Mbatian Kantai, Sub County Police Commander Mwea West. Leo hii mwendo wa saa 9 mchana familia moja ambayo ilikuwa imeleta mwanawe kuogelea katika kidimbwi cha hoteli fulani waliripoti kwamba mwanao haonekani. Tuliweza ku conduct search kwa ile kidimbwi na mwendo wa saa 5 tumeweza kupata mwili wa mtoto wa miaka 13. Mwili hauna majeraha. Tunafanya uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha mtoto huyo. Maiti ya mtoto inapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kerugoya. Ningependa kuhimiza familia ambazo zinaleta wanao katika mambo ya kuogelea kuhakikisha kwamba wanaweka tahadhari kuepusha maafa kama haya.
Wakisimulia kisa hicho, jamaa wa mwenda zake wamesema kuwa kisa hicho kilitokea wakati walikuwa wameenda kusherekea mwaka mpya.
Mtoto ako na miaka 14, anasomea Rwang'ondu, ako grade 7 na aliingia hapo kwa hiyo swimming pool masaa ya saa 9 na amekuja kujulikana mtoto hayuko masaa ya saa 11.
Uchunguzi wa kutathmini chanzo cha kifo cha kijana huo umeanzishwa huku mwili wa mwenda zake ukilazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kerugoya. Devin Getembe, Look Up TV.